Goli moja, lakini baadaye tena tumerudi, wamerudisha kitu, tumepata goli tena, wamerudisha tena. Kwa hiyo tuliacha jahazi salama, lakini matokeo yenyewe 2-2 mpaka sasa hivi.
Ni kama mmeishika hivi timu ya Arafat.
Leo tunacheza nao mechi ya tatu. Hawajawahi kushinda hata mara moja. Tulicheza nao hapa mechi moja, tukacheza nao kule Pemba mechi moja, leo ya tatu mpaka sasa hivi dakika zinakaribia kuisha 2-2.
Na ndio tuseme kwamba mpira sio uadui, bali ni kujenga mshikamano.
Tumekutana ndugu wote wa bara huku, kwa hiyo tulikuwa tumeomba mechi na chama cha mpira staff wa huku ZFF, lakini kwa sababu tumekutana na wenzetu wengine wa bara zaidi da, kwa hiyo tumeona tumeungana, tumetengeneza timu moja, tumeweza kucheza mechi.
Sawa, mkiwa hapa Zanzibari, kabla ya kuwa hapa mliandika historia kwa mara ya kwanza mkitinga hatua ya makundi kombe la shirikisho, lakini pia mmeweka historia nyingine mkipata ushindi kwa mara ya kwanza ugenini dhidi ya Nairobi. Neno lako ni lipi kuhusiana na
Kikubwa bado tulikuwa tunao nafasi, tulicheza mechi mbili, zilikuwa bado mechi nne, kwa hiyo mechi ya tatu tumeweza kupata point tatu na Jumapili tuna mechi nyingine ya nne, tunategemea pia kupata tena point nyingine tatu. Kocha wetu ni kocha mkubwa Afrika pamoja na benchi lake lote kiujumla, lakini pia safari hii msimu huu tuna wachezaji bora, lakini pia tuna wachezaji experience ambao wamewahi kucheza mashindano haya kwenye hatua kubwa. Kwa hiyo wao pamoja na vijana wengine ambao hawajawahi kucheza mashindano haya, kwa pamoja wanatengeneza kitu kizuri ambacho timu yetu saizi inaonekana kama inaelekea kule ambapo tumehangaika nako kwa muda mrefu.
Kama milango imeshafunguka.
Bado tunaendelea kupambana na kocha anaendelea kuitengeneza timu, lakini dhamira yetu kwanza ilikuwa kuingia makundi. Tumeshaingia makundi sasa, kwa sababu inawezekana, bado tunaendelea kupambana. Sasa dhamira yetu tunataka robo finali. Kwa hiyo Mungu atujalie Jumapili kwanza tuweze kupata point tatu, afu tuangalie mechi mbili zinazobakia tunafanyaje.
Narudi kwenye uwanja wa nyumbani, rai yako kwa mashabiki wa Azam FC ambao wako bara lakini pia hapa Unguja?
Kwa bara tunaendelea kuwaomba na kuwasisitiza waendelee kuja, lakini waliokuwepo hapa tayari wameshatupokea vizuri. Tunategemea watakuwepo kwa wingi uwanjani, wao watatuongezea ile hamasa ya ushindi na wapa nguvu wachezaji. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi.
La mwisho na kwa umuhimu, wewe na engineer, nani fundi wa boli?
Sasa tunacheza timu moja, kwa hiyo siwezi kusema nani fundi zaidi, lakini yeye anacheza position tofauti na mimi nacheza position tofauti. Kwa hiyo kwa position yake yeye yuko vizuri. Yeah.
Yeye yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Na wewe pia?
Kwa position yangu mimi ambao wananiangalia nao watasema, wewe uliona mwenyewe unaweza kusema. Wewe unasemaje?
Mimi nakwambia uko vizuri.
Basi imepita hiyo. Poa.